Hayo. Katibu.
Kauli za mawaziri.
Kauli za mawaziri. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa kauli ya serikali kuhusu kuibuka kwa ugonjwa mpya kwenye zao la korosho leo tarehe 18 Aprili 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kanuni namba 49, naomba kutoa kauli ya serikali kuhusu tatizo la kuwepo kwa ugonjwa wa mnyauko fuzari kwenye zao la korosho katika mikoa ya Pwani, Mtwara na Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la korosho ni miongoni mwa mazao muhimu ya biashara yanayowanufaisha wakulima na kuchangia katika uchumi wa taifa. Katika msimu wa mwaka 2017-18 zao hili limeingizia taifa mapato ya kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 189 milioni 412 498 elfu na 433. Zao la korosho linalimwa kwa wingi katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga. Mikoa mingine inayolima zao hili ni Morogoro, Iringa, Mbeya, Singida na Dodoma. Na inakadiriwa kwamba zaidi ya kaya 500,000 zinajihusisha na kilimo cha korosho na kila kaya ina wastani wa hekta 2 za shamba la korosho. Lakini pia inakadiriwa kwamba Tanzania kuna mikorosho ipatayo milioni 50 yenye uwezo wa kutoa wastani wa kilo 5 kwa mti. Uwezo huu wa uzalishaji ni mdogo ukilinganisha na miti ya mikorosho yenye matunzo bora ambayo inaweza kutoa wastani wa kilo 15 hadi 20 kwa mti mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa uzalishaji wa korosho umeonyesha kuwa kuna kupanda na kushuka kwa uzalishaji kutoka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, msimu wa 2014-15 uzalishaji ulikuwa tani 197,932 na 501 na msimu wa 2015-16 tani 154,335. Msimu wa 2016-17 tani 265,237 na 2017-18 tani 313,053.7. Kuibuka kwa ugonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio haya, Wizara imepokea taarifa kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Naliendele kuhusu kuwepo kwa ugonjwa huo kwenye mikoa niliyoitaja. Taasisi ya utafiti hii kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefanya utafiti wa awali na kubaini kuwa ugonjwa huo wa mnyauko fuzari unasababishwa na vimelea aina ya ukungu fungus viitwavyo Fusarium oxysporum ambavyo husababisha mti wa mkorosho kukauka. Aidha, ugonjwa huo husambaa kwenye udongo, yani ni soil borne disease, na pia unaweza kusambazwa kwa njia ya vitendea kazi, vipando vya mikorosho vilivyoathirika na kuni za mikorosho zilizoambukizwa. Dalili za huu ugonjwa. Dalili ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni majani kuwa rangi ya njano na hatimaye kahawia. Lakini dalili ya pili ni uozo wa kikahawia kwenye kiini cha mti, hatimaye mti kukauka kabisa. Athari za ugonjwa huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari ya kwanza ni kupungua kwa idadi ya mikorosho na hatimaye uzalishaji. Athari ya pili ni mikorosho kufa. Athari ya tatu ni kupungua kwa pato la mkulima na pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yaliyoathirika na huu ugonjwa. Baadhi ya maeneo ambayo ugonjwa umeonekana ni pamoja na Magawa katika wilaya Mkuranga, na Nganga katika wilaya Masasi, na Kayaka na Mweru katika wilaya Tandahimba, Mtawanya katika wilaya Mtwara na Legeza Mwendo katika wilaya ya Liwale kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali. Kuna jedwali linaloonyesha kiasi cha namna ugonjwa ulivyotawanyika katika wilaya mbalimbali. Hatua zinazochukuliwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Taasisi ya Utafiti Naliendele Kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeanza kufanya utafiti, na utafiti huu unalenga kubaini viuatilifu, mbegu zenye ukinzani dhidi ya ugonjwa huo, na tafiti zimeanzishwa katika baadhi ya maeneo ambayo ugonjwa umeonekana kama nilivyoyataja. Tunachokiomba ni kutoa taarifa kwa wadau uwepo wa ugonjwa huu katika wilaya za mikoa ya Pwani, Mtwara na Lindi. Hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa. Ya kwanza ni kuendelea na utafiti ili kubaini viuatilifu, kufanya tafiti za kiikolojia, kufanya tafiti za kibiolojia, kuendelea na utafiti wa kupata mbegu zenye ukinzani, kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu utafiti wa namna ya kudhibiti ugonjwa huo, lakini pia kuzishirikisha taasisi au maabara za kimataifa CAB International, NRI na mashirika mengine, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wadau jinsi ya kudhibiti ugonjwa huu, na mwisho ni kuendelea kutafuta taarifa za kuwepo kwa ugonjwa katika maeneo mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ya kuzingatiwa na wakulima ili ugonjwa usienee. Baada ya kuona dalili kama nilivyozieleza hapo juu, tunawaomba wakulima kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kukata miti iliyoathirika kwa ugonjwa huo na kuichoma moto. Lakini hatua ya pili ni kabla hawajakata au kupogolea matawi, yani pruning ya mikorosho isiyoathirika na ugonjwa huo, wahakikishe vitendea kazi walivyotumia katika mikorosho iliyoathirika vimebabuliwa na moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la pili ni muhimu sana kwa sababu panga lile litakalotumika kukata mti ulioathirika, hata ukitoka nalo huko Mtwara ukaenda nalo Singida, ukilitumia kukata mkorosho mwingine utakuwa umeuambukiza huo mkorosho wa Singida ugonjwa. Kwa hivyo kama panga huwezi kulitupa, basi ni bora ulibabue kwenye moto ili kuua hivyo vimelea visiende kuambukiza maeneo mengine. Lakini la tatu ni mabaki ya mikorosho iliyoathirika isitumike kama kuni. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, napenda kusema kuwa serikali itaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kuwa uzalishaji na tija ya zao la korosho unaimarishwa ikiwa ni pamoja na mazao mengine ya kimkakati. Aidha, tutaendelea kuchukua hatua stahiki za kuimarisha usimamizi wa uzalishaji wa mazao hayo ili yaweze kutoa mchango mkubwa katika kulipatia taifa pato la kutosha. Wizara yangu inapenda kusisitiza kuwa wakulima wachukue tahadhari kuhusu ugonjwa huu kwa kuhakikisha kuwa wanazingatia ushauri tulioutoa na namna ya kudhibiti ugonjwa huu usisambae. Aidha, tutaendelea kusimamia utafiti unaoendelea ili kupata ufumbuzi wa ugonjwa huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ni kushukuru wewe mwenyewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.